Tai Media. Ulipo tupo, twende pamoja.
Eneo unaliona ni shamba la Mzee Kilasi, mkazi wa Ntundu, kata Nsalaga, jijini Mbeya. Eneo hilo analitumia kwa ajili ya kilimo cha nyanya na maharagwe. Mzee Kilasi ni mmoja kati ya wakulima wadogo wadogo wanaolima katika bonde hili la Ntundu na kujipatia kipato kwa ajili ya familia na taifa kwa ujumla. Ni hatua zipi huzifuata pindi andaapo shamba lake la nyanya?
Hatua ya kwanza, unaandaa kitalu, unachukua samadi yako ya nani ya kuku, unachanganya udongo pale penye kitalu, unapulizia dawa. Ukishapulizia dawa, unachora mstari. Ukishachora mstari, unachukua ile mbegu zako unamwaga. Ukishamwaga, kiangazi unamwagilia maji safi, unapiga dawa ya wadudu, unafunikia vizuri. Baada ya siku 7 unafunua, unaangalia mbegu imeota au haijaota. Kama imeota tena unapulizia dawa sumu. Alafu kitoka hapo basi unakuja baada ya siku 14 unakuwa unafunua. Ukifunua mbegu ile inakuwa imekaa iko vizuri, kwa sababu kisha ikiwa baki imefunika vile vile inakujamana. Baada ya mwezi mmoja kisha ikuwa imeota, unakuwa umeandaa mashimo yako, umeweka samadi, umepulizia sumu na mbolea yako kidogo ya dukani. Unapanda ile mbegu, unamwagilia maji vizuri, unapiga dawa, unapanda ile mbegu ile. Inaendelea kufanya nini? Inaendelea kuota, inaendelea kukua. Inapoendelea kukua, basi pale wewe utakuwa unaangalia na hali ya hewa imekaeje. Ukiona hali ya hewa imekaa vibaya, kama ni kipindi cha kifuku, unakuwa kila wiki unapulizia dawa, unachanganya dawa za ukungu na sumu. Baada ya miezi 3 ndio inaanza kubeba. Hatua ya kwanza unaanza kuokota nyanya moja moja. Jinsi unavyoendelea kutunza vizuri na samadi unavyoweka na mbolea ya dukani unaweka pembeni kidogo, usiweke penye mzizi, penye nani, penye ilipootea. Inazidi kufanya nini? Kuchangamka. Pale utaangalia dawa, unaenda kwa wale wa nani wafanyabiashara wa maduka wa pembejeo, unawaulizia dawa ambazo zinaweza kukusaidia kwenye shamba lako la nyanya, kisha ndio wanakuuzia. Unaangalia matunda yako yanaendeje. Kama inakuwa membamba, unanunua mbolea dukani unaweka.
Mzee Kilasi yeye mwenyewe anasema alianza kilimo baada ya kuchoshwa na kazi za kubeba mizigo.
Nilikuwa nashinda kijiweni na beba beba vimzigo sokoni pale, nabeba magunia, lakini nikaangalia umri unazidi kwenda, hii kazi nikagundua ina mwisho, kwa sababu nikiangalia kaka zetu wengine wamezeekea hapa kijiweni na hakuna kwa kwenda mpaka leo, amebaki kwa kuombaomba. Kwa hiyo mimi hiyo fursa nilivyoiona kwamba hii nitaiweza, nikaamua niingie kwenye kilimo, nikaacha mambo ya kubeba magunia kwa sababu kilimo kinainua.
Kauli ya Mzee Kilasi inanikumbusha shairi la wahenga, kama unataka mali utaipata shambani. Ni miaka 22 sasa Mzee Kilasi anatunza familia yake kwa kutumia kilimo cha nyanya na maharagwe. Hakuna kazi isiyo na changamoto. Je, ni changamoto zipi anazokutana nazo Mzee Kilasi katika kilimo cha nyanya?
Changamoto yangu nayokuta wakati wa kifuku ni kwamba hali ya hewa ikiwa mbaya, mvua zikiwa zinafululiza kunyesha, na maana madawa kama tu tunapiga kwa wiki mara moja, nakuwa napiga mara mbili, kwa sababu mvua zikinyesha zinaosha zile dawa tulizokuwa tumepiga. Kwa hiyo natakiwa udabo mara mbili yake kwa wiki. Kama ni kiangazi na kazi ya kuchota maji ndio ninapata changamoto sana, kwa sababu mpaka uchotezee, kwa sababu nachota asubuhi na magilizia asubuhi jioni. Kwa hiyo hiyo changamoto ndio nayoikuta katika kilimo cha nyanya hiki. Unapokuwa unampelekea mteja hawi mkweli. Atalaumu hiki, atalaumu hiki. Hata bei ikipanda akwambii kwamba bei imepanda. Yeye atakwambia bei ile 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 au imeshuka. Lakini wewe mkulima unazidi kuumia tu. Kwa hiyo mimi changamoto yangu ndio hiyo, kwa sababu hata wafanyabiashara hawezi kusema mimi nimepata, yeye nimekosa nimekosa. Usio unakata tamaa, ukikata tamaa na maana nyanya zitaharibika.
Wateja wako hasa ni wakina nani?
Hii soko langu huwa nachokifanya karibu zinaiva, huwa naanza kuzunguka kwenye vibanda kuwatafuta wateja na kuchukua namba za simu, alafu naanza kuwapigia, nachuma nyanya naanza kuwapelekea kule kule, zingine napeleka nyumbani, wakinipigia na beba na wapelekea kwenye vibanda vyao.
Maisha ni kuchagua, lakini pia wakati ni ukuta. Je, wewe unatumia vipi wakati wako kuiandaa kesho yako? Ni mimi Salutaris Mguluka.
Tai Media. Ulipo tupo, twende pamoja.